Walikhtalifiana wanachuoni wawili na wakatengeneza sura kubwa, na masala yapo kwenye vitabu kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu anaulizwa, ya Rasulullah, ar-rajulu yamassu dhakarahu fi salah, mtu anashika utupu wake kwenye sala. Sema man massa dhakarahu falyatawadha, atakayeshika utupu wake basi atawadhi. Hadithi nyingine Mtume wa Mwenyezi Mungu anaulizwa, innama huwa bid'atu mink, ni kiungo chako tu kama kiungo kingine, kama pua, kama sikio. Kwa leo hakuna haja kutia udhu. Hadithi mbili hizi zikaleta utata mpaka wakafikia watu wataka kuuana. Ndugu yangu mmoja anaelezea ile tukio mpaka akafikia imamu siku moja kuja kupanda kwenye mimbari, yule anayesema kwamba ni kiungo tu, asema ni akasoma hadithi hadathana fulan hadathana fulan hadathana fulan, mpaka akafikia kwamba an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam inda masuila anil masi dhakar qala man massa, asema inma huwa bid'atu minka, ni kiungo kama kiungo kingine. Ikafikia na mimi nasema ni kiungo na niko juu ya mimbari najishika afu nitawaswalisha. Atia mkono akaswalisha. Kwa hiyo kiukweli hii mihemko wakati mwingine imekuwa ni sehemu kubwa, hasa kwa upande wa wasomi. Acha waingia maeneo mengine, wasomi, madhehebu.
Nimekuelewa sana shekhe, na kwa mifano ambayo umeitoa, bila shaka anayetusikiliza na anayetutazama pia atakuwa ameelewa vizuri sana katika nyanja hii ya mihemko katika nyanja ya elimu.